Kwenye kila notisi nikatafuta aliyoweka, kwenye kila point aliyoweka. Yaani ilikuja ni mengi kuliko hata aliyosema. Kamwangalia, afu tulikuwa na appointment naye aje tena. Sema nenda. Ngoja niwape siri kwa nini huwa tunapata moto. Yaani anakuja anafundisha kitu ambacho hakikai. Alafu mimi nimestruggle hapa kwa mwezi mzima, analipwa sadaka yote mimi niliyo struggle. Ni mchungaji ambaye hana akili tu anaweza kufanya hiyo biashara. Mnisamehe. Lakini ni mchungaji ambaye hana akili tu anaweza kufanya hiyo biashara. Yaani anakuja anasimama hapa kwa masaa, analipwa 2 million. Mimi nimetafuta hiyo 2 million kwa mwezi hapa. Ni mchungaji ambaye hana akili anafanya hiyo biashara. Ndio maana wenzetu dayosisi fulani wakafunga hivyo vitu. Ni wachungaji asubuhi, mchana, jioni. Imekuwa dozi kama bana. Mimi mchungaji anayenisaidia wakati mwingine ambaye kinivuruga hapa nakimbiaga na mimi nachungwa, unajua. Hamna mchungaji asiyechungwa. Kutana na huyo mchungaji ambaye hana mchungaji, kimbia hilo kanisa. Mimi mwenyewe nachungwa. Naenda. Nikakuta wamemwekea hadi chumba kanisani. Ili kwa sababu ni asubuhi, mchana, jioni. Akaweka na usiku. Sasa atalala wapi? Nalala kanisani. Nasema hivi, utupu. Na hapa mtusaidie nyie mliookoka, wasaidieni watu kuondoa utupu, wajazwe na neno la Mungu, wajue Mungu anaweza yote, wajue Mungu ni mpaji, wajue Mungu ndiye ainuaye, wajue Mungu ndiye aponyaye, wajue Mungu ndiye anyesheaye mvua walio na haki na wasio haki, wajue Mungu ndiye afanikiaye, wajue Mungu ndiye awezaye, hakuna Mungu mwingine. Nasoma kitu fulani sasa hivi kinatokea, nikasema Mungu asante, ingetokea kama hawa saba. Yaani wachungaji singekuwa ndo wabunge yani. Kwa sababu heshima ya kanisa inarudi. Heshima ya kanisa inarudi. Kama Marekani wanasema hamna kusaidia Afrika, mtakimbilia wapi? Lazima mfanye kazi. Mnarudi kwenye neno, asiyefanya kazi na asile. Naona mifumo ilivyokuwa mizuri. Haya, wewe lala. Si uko una beti? Haya kabeti. Kabeti. Kabeti na kesho tuone. Si uko unacheki mechi? Fresh. Andika mkeka. Ni mshirika Sawa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 utaandika, lakini jambo la pili, hofu na kujitenga. Utii ukiondoka, alafu Mungu akamwambia ukila hakika utakufa. Alafu Adamu akala, hofu inaingia, mashaka yanaingia. Hapa ndipo ambapo nyie wataalamu wa saikolojia mnaita sonona. Eti daktari, si ndio hiyo? Ndio sonona yenyewe. Napenda sana, safi sana. Sonona kwa saikolojia. Nisikilize kwa sababu nafundisha wasomi, lakini na mimi lazima nisome kidogo. Sasa yani sonona ikaingia. Sonona ni ufu, ni kifo. Huyu mtu anaogopa hadi watu wengine, anamuogopa hadi Mungu aliyemuumba, ambaye anajua kwa asili Mungu ni wa wakati wote, mahali pote, katika namna zote. Anajificha na aliyemuumba. Sometimes bwana, naongea na kijana mmoja, niliwaambia juzi, kijana mmoja, yaani ukimpa dakika tu, kama yuko theater anakunywa hadi ile nini ile ya ile spirit ya kumsafishia mama au ya kusafishia. Yaani ukimpa dakika, yani ni chapo haraka. Anaigida hiyo alafu nakuta kichwa ishavuruga. Mimi sijui inatokeaje.
Ni mzima, anasema, anavuta pumzi, anaona, anatembea kama wewe, lakini ile hali ndani anayoisikia hawezi kumweleza mtu. Hofu yake sio ya kawaida. Nilikuwa nawaambia siku moja, mwasaidie watoto. Kuna mtoto ukimtuma, umeme ukikatika hawezi kupiga hatua hata mbili. Yaani achana na wenyewe watu wazima, sitaki kusema nini. Yaani anyie hamna shida, lakini wasaidieni watoto, mnawatengenezea sonona. Yaani umeme ukikatika dogo asogei, hata kama alikuwa anakula tonge linabaki hapo. Mama, mnajengea sonona, hamjui ina develop kwenye akili, si ndio daktari? Ina develop, inakuwa, itazaa, inazaa nini matokeo yake? Mjusi. Watu wananiambiaga unaharibu watoto wako, kwa sababu mimi nikiona kitu cha kutisha tisha ndo namtuma, nenda, nenda nitakupa zawadi, nenda. Ila huko anaenda, akirudi nampa zawadi. Kwani kwa sababu ya maisha hatujui kesho, hatujui kesho. Kesho amekuwa mwanajeshi, haya amepelekwa Kongo, kuna umeme, kuna umeme eh? Amepelekwa South Sudani. Kwanza watu wenyewe weusi kama giza, sijui unaelewa kabisa. Yaani kuna mtu, yaani ukimwangalia wewe mwenyewe unaona, lakini ndio unatakiwa uwahudumie. Amepelekwa kama specialist huko, kuna madaktari wasio na mipaka. Haya ni rubani, amekutana na hizo ngoma, taacha ndege auwe watu. Unajua, saidieni hao watoto wanavyokuwa, alafu mjue mnakuza wake za watu wa kesho, waume wa watu wa kesho. Mtoto wa kiume tu baby, baby, baby. Hey! Sasa hivi vijana wote wanataka kuwa mabebi wote. Vijana wa 2000 wote wanataka kuwa mabebi wote. Angalieni makuzi yao, rudini kwenye historia. Mtalia kweli na Mungu sio kweli. 2000 ndio TV zilikuwa kwa wingi, zimeanza kuja. Nakumbuka msiba wa Nyerere, ndio. Baada ya hapo tukabadilisha culture yetu, toto limebebwa. Hey, mume wa mtu huyo wa kesho, mke wa mtu huyo wa kesho, ni mama huyo anahitaji kubeba ujauzito. Mimi nimeenda nimeambiwa kitu fulani nikakwazika sana, kutoka hapa Naima kwenda sehemu. Wamama, angalieni hawa wadada. Sasa hivi wanakula bangi vibaya mno, sio vijana wa kiume. Sasa hivi bangi wanavuta vijana wa kike. Mbaya kweli, mbaya kweli. Hapa kwenye ibada unaweza kufikiri mtu analia hii, unajua analia, kumbe analia shakula vitu vyake gozo. Saidieni, nawaambia vitu vilivyo wazi. Yaani leo hii wanaonunua bangi kabisa, nimeenda lile duka tumekaa hivi, wanaonunua bangi ni mabinti, hawanunui bangi watoto wa kiume. Sasa hivi mtoto wa kiume akinunua bangi hapo, nguvu yenyewe ya kukaa bahana, anapigwa na mdada kofi moja kule kule. Maana hata vibaka wamekimbia siku hizi. Nendeni mfanye utafiti muone wanasema nini sonona. Kwa nini wanavuta bangi? Umri wa kuolewa umefika, hawajaolewa. So wakivuta ndio wanaolewa. Siku moja nitawachukulia video ili nikiwa naongea na wao naiweka pale, ndio mtakuja kuamini. Niliwaambia wanaojibu sasa hivi wanakula hadi bangi sasa. Nini kinatokea? Watu wanajishtaki, hawasomi hata Biblia, hawajui ya kwamba kuolewa inawezekana ukaolewa ukiwa mzee tu, hamna noma, fresh.
Mbona wote hawakuolewa vijana kwenye Biblia? Wako wengi tu. Wewe umechelewa nini? Yaani nani aliyeseti hiyo time ya kwamba lazima uolewe kuanzia 25 mpaka 45? Nani aliyeseti hiyo time? Nani? Nani? Hebu niambieni kwenye Biblia wapi wameandika lazima. Kanitafutieni hizo verse alafu kesho nione. Mchungaji unasema hapa sisi tumeambiwa hapa ni lazima, Mungu amesema. Wanasema wanadamu wajinga wajinga tu. Kwa research yake anasema kwa research yangu mimi ili niwe daktari wa kusoma lazima watu waolewe hapa kwa sababu ya 1, 2, 3. Yeye anaweka za kwake, hajaweka za Mungu. Tunaishi kwenye mifumo ya waliotutangulia na sisi hatujaondolewa kwenye hiyo akili. Tunafikiri mifumo walioiweka kula mara tatu ndio lazima. Usipokula mara tatu basi utakufa. Nani aliyesema? Mimi nakula mara moja na nimekwenda siku. Kujishtaki, kujihukumu, kujiona hatia. Siku moja nilikuwa nafundisha toba. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nina shida moja. Hapa umemaliza sasa hivi. Na kweli nikasikia ndani ya amani. Lakini unaenda kupumzika. Yaani natoka mlangoni nasikia ndani yangu kwamba wewe mzinzi kama wewe nani anamsamehe? Yaani unaongelea habari ya uzinzi, umeshapata msamaha, umeshaomba toba, yaani uzinzi. Kwani pale ulikutana na mtu kazini? Anasema hamna. Sasa hilo linalokusemesha ndani ukajiona wewe mzinzi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hofu ni pamoja na kujishtaki, kujishtaki, kujishtaki. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 8 na wa 10. Na jambo la tatu, uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Hii ni pointi yangu ya leo. Laugh and that is our prayer. Uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Ukienda kibiblia, nyoka si mnyama tu, lakini nyoka amebeba tafsiri ya shetani. Nyoka amebeba tafsiri ya uadui wa Mungu na mtu. Nyoka amebeba tafsiri ya uharibifu wa adui ndani ya mtu. Nyoka amebeba tafsiri ya kuondoa haki na mamlaka. Ndio maana wana wa Israeli walipogongwa na nyoka, ilitakiwa inuliwe nyoka mwingine wa shaba. Walipomtazama nyoka wa shaba wakati miguuni wanagongwa na nyoka aliye halisi, walipona. Ni twende kwenye sayansi ya kawaida, yaani macho kuangalia kitu cha shaba na sumu ya nyoka vinahusiana vipi? Yaani sumu ya nyoka na macho kutazama nyoka wa shaba, yaani uhusiano ni upi? Lakini ni Kristo katika tafsiri ya shaba, ni Mungu katika tafsiri ya uweza, ni Mungu katika tafsiri ya ukuu, ndiye nyoka wa shaba. Sasa vita ya uzao wa mwanamke na nyoka imeenda maeneo mengi. Eneo la kwanza, eneo la kwanza, eneo la kwanza. Alafu mimi nitamalizia hapo tu, tunaenda kuomba ushiriki. Leo ni siku ya kwanza, ni make the foundation. Eneo la kwanza ni katika kufanya kitokee. Yaani zuio la nyoka katika uzao ni kufanya uzao usiendelee kwa uzao. Yaani vita ya nyoka na uzao ni kufanya koma ya huu uzao. Watu wengi ukiwasikiliza, mimi niliowahi kuwasikiliza na vile ambavyo nimewahi kusikia kwa walionitangulia, Ukisikia mama mjamzito ameota ndoto ya kwamba nyoka alimjia, hazichukui siku nyingi kama hajachukua hatua hiyo mimba kutoka. Haichukui siku nyingi. Yaani nyoka akionekana, mama ameconceive, abortion inatokea muda si. Kwa nini katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu ni haki uzao usiendelee, kwa sababu amepewa kazi ya kupambana nao. Watu wengi wanaoota ndoto ya nyoka sio wanaume, ni wanawake. Mabinti ambao ndoto ya nyoka mara nyingi wakifukuzwa na nyoka, mara nyingi wanafukuzwa na nyoka, ishu ya kuolewa kwao ni ishu ngumu sana. Vita ya ndoa yao ni kubwa sana. Unaweza ukajipima wewe. Kuna watu wanaota nyoka amejivingirisha, alafu ameinua kichwa juu mbele yake. Bora aote nyuma yake kuliko mbele yake. Ni zuio kwamba hamna kwenda mbele, utabaki hapo. You will struggle there. Sasa sina muda wa kueleza mambo mengi ya ndoto za nyoka na nini, lakini nataka niseme hivi: vita ya kwanza ya uzao wa mwanamke na nyoka ni uendelevu wa huo uzao. Sasa ngoja nikupe sayansi ya kibiblia ya Mungu. Mwanaume hawezi kuzaa peke yake, mwanamke anaweza kuzaa. Yaani mwanaume mimi Subira siwezi kupata watoto peke yangu, lakini mwanamke anaweza. Mariamu alipata Yesu na hana mume. Kwa hiyo ku be planted seed kwa mwanamke ni rahisi kuliko mwanaume, na hamna hiyo sayansi ya mwanaume akawekewa seed akazaa. Kwa hiyo ili uzao usiendelee, watu wengi wanasema unajua uzao mtoto wa kiume ni sawa. Mimi sitaki kwenda kwenye hizo sayansi zao, nilisema sitaki kuingia kwenye vita ya kisayansi, lakini ya kimungu hamna. Hamna. Unasoma historia ya kanisa fulani, nisilitaje kwa sababu wanarekodi, lakini yule mtumishi yeye ni mtawa. Ni mtawa, kile kitabu kinasema ni mtawa mwaminifu. Usiniambie mchungaji ulipima. Mimi nimesema kitabu kinasema ni mtawa, lakini ilitokea automatic akajikuta ameconceive na hajawahi kukutana na mwanaume kabisa. Sasa swali linaloulizwa, huyu mtoto ametoka wapi? Mimi nafundisha leo kwamba vita ya uzao ni kwamba vita ya nyoka na uzao wa mwanamke ni uzao kukatishwa. Kwa hiyo kuinua karakta ambazo zitapelekea huu uzao kutokuendelea. Na ndio maana mabinti, mnisikilize vizuri, ukiwa kwenye kipindi cha ubinti lazima ujitunze. Kwa nini? Kwa sababu bila kujitunza nyoka anaweza kuachilia wakaka wengi tena wazuri, kila mtu akaja, kila mtu akaja. Ukaconceive ukaona aibu ukaabort, ukaconceive ukaona aibu ukaabort, ukaconceive ukaona aibu ukaabort. Mwisho wakati unahitaji mtoto haupati. Uzao upo. Vita ya uzao haianzii mtu akiwa machua. Vita ya uzao inaanzia mtu akiwa chini. Na ndio maana utaona toka miaka 3 iliyopita mpaka leo watoto wengi wa kike walilawitiwa, sio kubakwa, wanafanyiwa kinyume cha maumbile yao. Ni kesi nyingi sana. Nini kinatokea? Ni kuharibu huyu mtu. Kesho kuja kuconceive sio issue nyepesi, lakini ilianza kupigwa kutoka. Unaangalia ile inaitwa nini? Mariam Ghaziana sijui nini, hiyo documentary fulani. Nchi za wenzetu za Ulaya kuna sehemu, kuna nchi zina mbegu kabisa. Mama anaenda kuchagua, nataka mbegu ya huyu kaka, ndo kama huyu ndo mbegu yake hii, mimi niwekewe hii nizae. Wanaume hawapo, lakini watoto wanaendelea kuzaliwa.
Vita ni kuzuia uzao kujenerate. Au unazaa mtoto wa kwanza na wa pili, alafu ghafla wanabadilika, wanakuwa si watoto tena, wanakuwa ni zaidi ya watoto. Yaani huna love ya kusema huyu ni mwanangu. Yaani ukitembea naye, tukikuuliza kumtambulisha inakuchukua muda wa kutosha. Kuna mambo utajiuliza ya kwamba nimtambulishe huyu ni mwanangu kweli? Watanionaje? Watasema nimeshindwa kulea. Aibu itakuwaje? Nini kimeharibika? Ile future yao imezuiliwa kwamba hamna kuendeleza uzao. Kata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu. Kesho naendelea hatua ya pili. Huko ninapoenda ndo pagumu zaidi, ni pagumu zaidi, sio rahisi, lakini ukitoboa hapo, ukitoboa hapo, ngoja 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 ngoja, ukitoboa hapo, kuna kitu ambacho mimi ninakipenda. Ukitoboa hapo, mstari wa 12, okay, mstari wa 12 Isaya 58 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipo kuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kulegeza njia za kukalia, mwenye kulegeza njia. Toba juu ya vita ya mzaliwa au uzao wa mwanamke na nyoka inajenga misingi ya vizazi vingi. Matokeo yake inawezekana sio wewe leo, matokeo yake ni mtoto wa mtoto wako. Umemsaidia leo kuvuka kwenye hiyo vita, umemsaidia leo kupita, lakini wewe ndio umefuata. Lakini inawezekana unatokea kwenye familia ambayo imeshabomoka. Njoo bana, njoo bana, leo, njoo, nifundishe kwa kupitia hili. Tunaenda kuomba. Feel that, feel that. Jesus. Kaa, kaa dakika chache, kaa, kaa dakika chache. Namaliza, namaliza, kweli namaliza, namaliza. Namaliza kabisa. Nisikilize. Huyu ni mzaliwa, ni uzao wa mwanamke. Huyu ni uzao wa mwanamke. Wamekutana wakaoana. Sawa? Vita ya nyoka ya huyu plus vita ya nyoka ya huyu zinakutana hapa kwenye watoto wao. Unaelewa? Yaani vita anayokuja nayo huyu na vita anayokuja nayo huyu, wazalishe watoto, wale watoto wao wako kwenye hatari kuliko wao. Unaelewa? Sasa wewe achilia tu hiyo, huko tunakoenda mbele utajua huyu ana maagano yao, ana miungu yao, ana ibada zao, na huyu ana maagano yao, ana miungu yao, ana ibada zao. Wamemake kitu kinaitwa ndoa, tena ndoa moja mpaka kifo. Unafanya ibada unasinzia kanisani, unalala kabisa. Mzee, amka amka. Mimi nawaambia ukweli, ni vitu ambavyo hamvifahamu tu, lakini katika eneo ambalo unatakiwa upambane kweli kweli ni kanisani. Don't lose your time. Unapambana na madudu. Nilikuwa naangalia kwetu mzee, mimi mpaka leo hii mdogo wangu amekabidhiwa kaburi la babu yangu, hata la babu yangu hawezi kwa watu, lakini ina pass generation to generation. Mpaka hivi ninavyoongea mimi ni mchungaji mwenyewe. Wanalo. Singekuwa mchungaji ningepewaga mimi. Mimi niwaambie ukinipa nitatupa huko. Kichwa yake mbovu anatupa kweli. Sasa unachukulia na vya mama hili shamba tena.
Kusababisha anguko kwenye familia na kusababisha anguko kwenye misingi. Maana umesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jioni ya leo ninasimama mbele zako kuomba rehema e Bwana, kuomba toba e Bwana, kwa ajili ya kila jambo lililofanyika, kwa ajili ya kila sadaka, kwa ajili ya kila uharibifu uliofanyika na watu waliokwisha kupita katika vizazi vya mahali nilipotokea. Jioni ya leo ninasimama kama mtu aliye hai katika hizo madhabahu, katika hiyo madhabahu, katika hizo ibada, katika hizo sadaka ambazo katika hizo zimeachilia uharibifu. Jioni ya leo e Bwana, ninasimama kama mtu aliye hai, ninasimama kama mwana aliyekombolewa, ninasimama kama mwana aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama e Bwana kutimiza huo wajibu wa kuomba rehema, maana umesema katika neno lako, nami natafuta mtu atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Ninasimama e Bwana kwa ajili ya matengenezo, na matengenezo hayo ni toba yangu mbele zako, matengenezo hayo ni toba yangu mbele zako. Ee Mungu wa rehema, rehemu kwa ajili ya watoto wangu, rehemu kwa ajili yangu, rehemu kwa ajili ya vizazi vilivyopita, kwa ajili ya sadaka walizotoa, madhabahu walizoabudu, sadaka walizotoa, maombi waliotoa, matamko waliotamka juu yetu. E Bwana, kila kinachotufuatilia katika familia yetu, katika uzao wangu, jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaitia damu ya Yesu isimame kwa ajili ya kututetea, isimame kwa ajili ya kutulipia, isimame kwa ajili ya kutangaza rehema, isimame kwa ajili ya kutangaza msamaha, isimame kwa ajili ya kutengeneza mahali palipobomoka, magonjwa yanayotupata kwa sababu ya sadaka zao. Nasimama na damu ya Yesu kuondoa hayo magonjwa, mateso yanayotupata kwa sababu hizo sadaka. Nasimama na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuyaondoa vifo vya aina moja vinavyotokea katika familia zetu. Nasimama na damu ya Yesu. Chochote ambacho Bwana inapita kutokea kwenye misingi ya familia nilipotokea, familia ya ndoa yangu, familia ya mke wangu, familia ya mume wangu, e Bwana, nasimama na damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya agano, kuondoa maagano ya kale yaliyofanyika. E Bwana, jioni ya leo nasimamisha agano la damu ya Yesu kuondoa kila uharibifu, kuondoa kila uharibifu, kuondoa kila uharibifu. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasimama katika madhabahu jioni ya leo Bwana, kama wao walivyoziendea madhabahu za kwao, madhabahu za miungu, wakaachilia sadaka, wakaachilia matamko, wakaachilia maneno katika ulimwengu wa roho, na maneno hayo yakapata uhalali wa kufuatilia maisha yangu, ya kufuatilia uzao wangu, ya kufuatilia watoto wangu, ya kufuatilia ndoa yangu, ya kufuatilia maisha yangu, na kuachilia uharibifu na kuniongoza kuziendea njia za uovu, njia za mateso, njia za shida. Jioni ya leo naikimbilia madhabahu yako, nakimbilia msalaba wako, nakimbilia sadaka yako, sadaka ya mwana kondoo. Maana imeandikwa kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, naye alitununua kwa damu ya mwana kondoo, naye alitununua kwa damu ya mwana kondoo, na kutufanya kuwa makuhani na kutufanya kuwa wafalme, nasi tukamiliki na kutawala. Jioni ya leo naitia damu ya Yesu Kristo ikanunue ndoa ya huyu mama, ikanunue uzao wa huyu mama, ikanunue watoto wa huyu mama, ikanunue familia ya huyu mama juu ya kila jambo, mahali walipouzwa, mahali walipouzwa. Maana umesema tuliuzwa bure na tutanunuliwa bure katika damu ya Yesu Kristo. Nami nailazimisha hiyo damu ikaachilie maachilio ya kimungu ya kununua, ikaachilie maachilio ya kimungu ya kununua yeye na uzao wake, yeye na watoto wake. Maana imeandikwa, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jioni ya leo nailazimisha damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila matamko, juu ya kila maneno, juu ya kila manuizo, juu ya kila miunganiko. Hiyo damu ikapite na kumnunua kaka huyu, na kumnunua mama huyu, na kununua baba huyu, na kununua kijana huyu, na kununua uzao huu. Uzao huu ununuliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa wanayopitia wasiyapitie tena. Hiyo kazi ya magonjwa, laana ya mateso, laana ya mahangaiko, laana ya kuharibikiwa, premature death, tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite na kumnunua, ipite na kumtenga na miunganiko ya kwao, atengwe na miunganiko ya kwao, miunganiko ya kwao inayofuatilia. Damu ya Yesu Kristo ipite na kuachilia mipaka, ipite na kumnunua, anunuliwe kwa jina, anunuliwe kwa jina, uzao wake ununuliwe, tumbo lake la uzazi linunuliwe, mauti iliyokaa kwenye tumbo yenye uhalali tunaachilia damu ya Yesu Kristo, hilo tumbo linunuliwe ili pasipo na mauti tena. Damu ya Yesu Kristo imuunganishe na madhabahu yako, imuunganishe na sadaka ya mwana-kondoo, imuunganishe na sadaka ya kimadhabahu, sadaka ya kimadhabahu Na sadaka ya kimadhabahu, madhabahu ya Yesu Kristo iliyopokea damu, iliyopokea damu, iliyopokea damu, iliyopokea damu. Haikupokea damu kwa ajili ya wenye haki, ilipokea damu kwa ajili ya wenye dhambi, ili hao wanaomwamini Kristo, ili hao wanaofuata Kristo wapate kununuliwa. Nasi tunaipeleka hiyo damu katika madhabahu, wanunuliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaozuiwa wasiolewe, damu ya Yesu Kristo inunue ndoa kwa ajili yao. Wanaozuiwa wasizae, damu ya Yesu Kristo inunue hiyo ndoa kwa ajili yao. Damu ya Kristo inunue hayo matumbo waruhusiwe kuzaa kwa damu ya Yesu Kristo. Macho yaliyofungwa, akili iliyofungwa, ufahamu uliofungwa, damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye hiyo misingi, ikapite kwenye hiyo misingi na kuondoa misingi ya vizazi vilivyoharibika, iashirie matengenezo kwenye misingi, iashirie matengenezo kwenye misingi. Hiyo damu ipite na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya. Maana walipofungwa wasipige hatua, damu ipite na kuachilia hatua mpya kwa ajili yake, maana hiyo damu imemnunua, haikumwagika bure, ilimwagika apate kununuliwa. Nasi tunailazimisha hiyo damu, katika hiyo anunuliwe, katika hiyo anunuliwe, katika hiyo apewe wokovu, katika hiyo apewe hatua, katika hiyo apewe neema, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema nami nikatafuta mtu, na mtu ndiye huyo, na mtu ndiye huyo yuko mbele zako, kama ulivyosema, ninatafuta mtu atakayesimama mbele yangu ili nipate kutengeneza mahali palipobomoka. Amesimama mbele yako, sawasawa na Ezekieli 22:30, yuko mbele yako, anataka kutengeneza na anatengeneza kwa njia ya toba. Toba yake ikubalike, toba yake ikubalike, toba yake ikubalike. Walisimama watu wa ukoo kwao wakaachilia uharibifu, na sasa hawapo. Aliyeko hai ni yeye, amesimama katika madhabahu yako, anaazimisha neema yako, anaazimisha toba yako. Katika toba yake atengeneze, kama wao walivyosimama katika madhabahu wakaachilia uharibifu. Ni watu waliosimama na yeye ni mtu. Katika toba ya Bwana usikie, katika rehema usikie, katika toba usikie, katika msamaha usikie. Neema yako ikaingilie kati, neema yako iingilie kati, neema yako iingilie kati. Damu yako, damu yako anaenda kushiriki na mwili wako anaenda kushiriki, ukaazimishe agano jipya, ukaazimishe agano jipya, ukaazimishe agano jipya. Damu yako na mwili wako anaenda kushiriki, ukaachilie agano jipya, ukaachilie agano jipya. Damu hii ya lango la kwanza la mwezi huu ikaachilie neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, ikaandike kitu kipya kwenye nafsi yake, ikaandike kitu kipya kwenye roho yake, ikaandike kitu kipya kwenye misingi ya familia ya kwao, ya kwamba amenunuliwa, ya kwamba amekubalika, ya kwamba amepewa neema mpya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ifanye vita na wanaofanya naye vita ndotoni. Damu ya Yesu Kristo ipite mpaka kwenye lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto. Wanaofanya naye vita ifanye vita nao, wanaoweka mazuio ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, hii damu ikaondoe kila mazuio katika ulimwengu wa roho. Mwili wa Kristo ukaondoe kila mazuio katika ulimwengu wa roho. Aone mpenyo, aone mpenyo, aone mpenyo katika ibada yake, aone mpenyo katika maombi yake, aone mpenyo katika sala zake, aone mpenyo katika hatua zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru kwa sababu ya neema uliyoiachilia juu ya maisha yangu. Nimetambua asili ya vita na mapambano ninayopigana sasa inatokana na uhalali wa dhambi, ambayo katika hiyo hukumu yake ni faida ya Ibilisi kupigana na uzao. Kwa sababu hiyo, wewe ndiye uliyempa nafasi, na wewe ndiye uliyempa uhalali, na wewe ndiye unayeweza kumuondolea uhalali. Saa hii Bwana, nimekuja mbele zako, uniondolee haya mateso, uondoe huu uharibifu, uondoe hii shida, ondoa hii dhiki, ondoa huku kulia, futa haya machozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama uliinua nyoka wa shaba, leo hii zaidi sana
Tafadhali tuimbe wimbo namba 186,